Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona timu Zari na yenyewe bwana imeamua kuingilia kati ule ugomvi wa Lulu pamoja na nani?
Ugomvi Na mama Kanumba, nataka kusema Mama Dangote.
Na mama, mama, mama Kanumba. Mama Kanumba, au sio?
Sure.
Tumeona Mange Kimambi ameweza kuweka maneno yake, tuliona Wastara aliweza kuweka maneno yake. So timu Zari pia na yenyewe imeweza kuposti hiyo interview ya Mama Kanumba akionekana kulalamika na kusema kwamba ni mwanangu hakufa kwa mapenzi ya Mungu bali alikufa kwa mapenzi ya binadamu, au sio?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na Lulu bwana anasema yeye hatokaa msamehe na nini na vitu kama vile. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba ulitaka uwe mwanaume wake au huyu mama ana roho mbaya sana. Anasema maana hata baada ya mwanaye kufariki alizuia mali za mwanaye kwamba asimgawie baba yake Kanumba. Anasema kuna ubaya zaidi ya aliyofanya Lulu, tena binti mdogo aliyeteswa kwa vipigo na mwanaume mzima. Anasema kwanza, napendekeza kaburi la Kanumba eti lingepigwa pingu kwa kesi ya kutembea na Lulu angali bado ni mdogo.
Jamani, bado mdogo kimiaka.
Kila mmoja anajaribu kutoa jamani komenti yake, au sio?
Ya kweli.
Kuna watu ambao wanamtetea Lulu na kusema kwamba hata kipindi kile ambapo Lulu anatembea na Kanumba, Lulu bado alikuwa bado
Alikuwa na umri mdogo. Alikuwa na miaka kama vile 16, 17.
Huyu hapa anasema kwamba huyu naye mama sasa hivi anakofika ni kukufuru sasa. Ina maana bila Lulu Kanumba asinge fariki. Anasema kifo chake kilipangwa tu hivyo. Anasema kwamba aache mtoto wa mwenzie. Anasema ukiasikiliza haya kwa kweli anaweza akakuumiza kichwa.
Ukiwa unafikiria mara mbili mbili.
Anaweza akakuumiza kichwa. So anasema kwamba hata kama asingekuwa Lulu, kama kifo cha Kanumba kilikuwa kimepangiwa hivyo, maana yake kingetokea tu, au sio?
Kweli. Yeah. Kweli.
Kwa sababu kwamba huyu mama hata Lulu angekuwa mama mkwe wake, aisee angepata shida sana, maana anaonekana ana roho mbaya ya kutosamehe.
Anakaa na kitu moyoni.
Nani yule alisema kwamba Wastara alisema kwamba sasa mama, kuna watu wengine wanaanza kusema wewe una roho mbaya au samei. Je, hilo jina ni zuri?
Unafurahia kuitwa hivyo kwa sababu unaonyesha kama mtu muda miaka yote iliyopita, miaka 10 unakaa na kitu, unakaa na kitu unakibeba siku zote.
Ni mtu fulani wa kutosamehe. Kwa sababu kwamba mama mzima, lakini da, hapo umekosea kwa kweli. Kama kuua mtu ni rahisi, basi amuue Lulu roho yake pia irizike. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini amzungumzii na yule mtoto mwingine arofariki kama ni uchungu? Okay, kwa sababu kwamba huyu mama ni mbaya kabisa. Amesahau kama mwanaye alikuwa mtu mzima na Lulu alikuwa ni under age ya kuwa na mwanaume kama yeye, kwamba kama yeye angekuwa jaji vipi hilo angelizungumzia vipi? Anasema kwamba mwingine anasema kwamba huyu mama ana roho ya ajabu kweli. Alikuwepo wakati wa kifo cha mwanaye, anatafuta msaada tu, hana lolote. Amekalia kooni mtoto wa watu, utadhani yeye ndo mgawa pumzi. Anasema tumpumzishe, anasema kwamba tumpumzishe kidogo mtoto wa mwenzako ambaye ni Lulu sasa, au sio? Kama ni kiki basi umeshapata, tulia. Kwa sababu kwamba mama, ukweli wa kifo cha mwanao kwamba anaujua mwanao na Lulu na Mungu wao tu. Anasema maana ingeweza tokea hata kwa Lulu, lakini alivyokuwa una kwamba lakini alivyokuwa kwamba lakini unavyokuwa unamsimamia kucha utadhani ulikuwepo. Kifo ni cha ahadi kwa kila mwanadamu. Anasema kwamba kifo ni ahadi kwa kila mwanadamu. Anasema kwani tangu afariki wamekufa wangapi? Jamani, kufa kupo tu na watu wote watakufa, na kila siku watu wanakufa. Ahadi ikifika mtu anafariki, hata kwa kusukumwa, hata akiwa usingizini. Ulitaka Lulu pia naye afe na vile mwanao kafariki, basi ulitaka asiwe na mahusiano tena. Mbone na kwamba mbone imekuwa ni msalaba.
Anasema kwamba achilia kubeba mzigo moyoni, hata sisi bwana tutakufa tu. Anasema hata wewe unaweza sababisha mauti na bila kutarajia, lakini Mwenyezi Mungu akawa amepitia kwako. Ya Lulu inaweza mkuta mtu yoyote yule. Anasema kwani wanaokufa wakifanya mapenzi wenza wao nao wangekufa. Anasema ulitaka afungwe kifungo kipi sasa? Anasema jamani, mama achilia, mfano mwanao yangemkuta hayo. Nadhani kweli Mama Lulu angekuwa analalamika hadi leo. Mfano kungekuwa hakuna Insta. Acha maisha endelee bwana. Mbona ndugu yake alifariki? Si ahadi yake ilitimia? Mama achana na mitandao, hebu endeleza maisha yako Watu wameandika
mengine. Ujumbe mrefu sana kwamba Seti hapo amefariki juzi.
Kwa kumbe huyu anamaanisha kwamba kufariki kupo.
Kupo, yani kupo kabisa na mama anafahamu, lakini sasa kwa nini analibeba hivi ili swala?
Kwa sababu kwamba miaka 9 bado kamshikilia mtoto wa watu. Kwa hiyo ulitaka abaki single maisha yake yote. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba Mama Kanumba pia analalamika kwa sababu Lulu kaolewa na mtu mwingine. Au?
Kwamba sidhani kama hilo kwamba kwa kuolewa kupata mchumba ni tena ndio tatizo.
Eti.
Hapana, labda tu analaumu kwa ana sababu zake zingine, lakini kwa swala la kuolewa hapana.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu anataka Lulu abebe maisha yake, ampe pesa, yani amhudumie kila kitu, na kitu ambacho si rahisi. Kwani serikali nayo hawaoni wampe onyo.
Wamzuie. Sio anaongea sana mama.
Sasa kwamba jamani, huyu mama anakera mpaka basi. Hebu tupisheni tufanye mambo ya maana, tumeshachoshwa na haya mambo. Sasa kwamba ila huyu mama inabidi nasema kwamba ila huyu mama inabidi achukuliwe hatua na mahakama ya nchi. Anasema sio sawa kabisa. Anasema kwamba sio sawa kabisa. Ingawa nafahamu kuwa kuondokewa na mtoto, mama au baba au ndugu ni uchungu mkubwa, maana hata kama leo hii lolote lile likitokea kwa Elizabeth Michael, wanaweza wakasema huyu mama ndo sababu. Hiyo pia inawezekana.
Point kabisa. Kwa sababu kwamba alikuwa mtu wa kwanza, wanasema mtu wa kwanza wa kumhisia ni yule ambaye alikuwa anaonekana anaongea maneno fulani, maneno ambayo alikuwa hana msamaha. Huyu ndo wa kwanza tutamhisia. Kwa of course ni nitakuwa jiangalia mara mbili kwamba ninapofanya hivi interview pia kuna watu ambao inawafikia, akajikuta yuko anapata matatizo tena mengine.
Kwamba mwenye chuki naye alikuwa ni nani?
Alikuwa ni nani? Kwa sababu kuna walikuwa kitokea hili na hili lakini hakutaka kusamehe. Alikaa nalo muda mrefu sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.